Hoteli yake hii ni jambo la kumpongeza sana kijana mwenzetu, amethubutu kuonyesha kwamba inawezekana. Mimi kwa kweli tu niseme ukweli na kupongeza kaka yangu. Kama kuna wengine wana jealous, kuna watu pia wanaweza kuwa na jealous, wako hapa hapa, lakini wanasema huyu naye. Lakini mimi nikwambie tu kwamba umepiga hatua kubwa, na haya ndio maisha ambayo kila Mtanzania anayatamani. Umeweza kuwainua au kuwasaidia Watanzania almost 200 kwa haraka haraka kwa utaalamu nilionao. Umeweza kuwawezesha kuwapa ajira, kwa hiyo umeweza kuisaidia serikali kwa namna moja ama nyingine kuongeza ajira vile vile. Nadhani una wapishi wengi kama mimi, una wahudumu watakuwa ni wengi zaidi, una wale wadada ambao yani kila kitengo kina termination maana yake nini?
Ah, utajing'ata wewe, endelea na Kiswahili. Ah, apartment.
Departments, nilikuwa nataka kumaanisha department tofauti tofauti.
Ah,
Hiyo ndio ilikuwa maana yangu.
department.
Department tofauti tofauti, na kila mmoja anapata riziki kupitia wewe Milei.
Sawa, sawa.
Basi Mwenyezi Mungu akazidi kukubariki kaka yangu, ukaendelee kuwabariki wengine ambao ndio wanasomesha, wanalea watoto wao, wanalea familia zao kupitia kazi hii ambayo wewe umeweza kuifungua hapa. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza kuona tu mtu fulani nabarikiwa, ukasema hili linaroga. Hamna. Hawa ambao unawapa riziki hapa ndio wanaokuombea kila siku ya Mungu. Hawa ndio wanaokuombea. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaroga we, halimkuti. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo ambao naweza kukuambia tu kwamba waga upo kwenye maombi yangu, japo jambo langu nilikwambia ukanitolea nje, ila tutakabana baadaye.
Eh.
Sijawahi kushindwa na Milei, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, nitajua na kukaba wapi.
Makofi mengi kwa Shishi baby.
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawapenda sana. Mimi mwenyewe niko hapa napambana, siku moja na mimi nije kufungua kahoteli kangu hata kavimba sita. Katapendeza. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi hapa, kaka yangu ameongea mengi mengi sana, Simba Chawene. Najua department yako pia inanihusu. Usinione kesho nikaja na kimemo, we nipokee tu. Jamani, mmezungumza swala la ubunge hapa. Kaka yangu Shabibu, huyu ni mteja wangu mkubwa sana Shishi Food. Tangu naanza kufungua Shishi Food ya Dodoma, yeye ndo alinipa moyo. Alitaka kunipa Shishi Food ya, naamini eneo lake pale panaitwaje vile? Pale kwenye kale kagorofa ka juu kwenye sheria yako hapo. Nikamwambia sasa blaza, hapa itakuwaje? Akaniambia wewe Shishi, mimi nakupa ile eneo hapa, we pambana, usinilipe hata kodi, piga miezi 6 kwanza, alafu mambo mengine yataendelea. Sema ndo, unajua tena kila kitu kina mipango yake. Baada ya hapo ndo nikaambiwa mji unahamishwa, ndo unaenda wapi? Kule juu somewhere. Where? Panaitwaje bro? Mtumba. Basi wanaonesha kunisupport kwenye juhudi zangu za kupambana kwenye chakula. Lakini pamoja na yote sijakata tamaa. Shishi Food iko pale mitaa ambayo mnaijua Area D, lakini tunaendelea kupambana tuweze kuongeza, amini tuweze kuwasogezea huduma wateja wetu karibu zaidi. Brother, usione donge bwana Milei, wewe una hoteli majumba makubwa makubwa, tamaa zingine za chana nazo. Hata sisi tupambane na chakula watu wawili 25 20. Lakini kubwa zaidi mmeongea kuhusu ubunge. Mlisema ubunge watu wanapataje? Let me try about 2025 Igunga, I'm going. Naomba mnipe support kama mlipopewa nyinyi, na mimi mnipe support niweze kuwasaidia wana kijiji wenzangu wa Igunga, kwa sababu mimi to be honest, nani alikuwa anaijua Igunga without me? Niliweza kuipeperusha Igunga nikiwa bado, lakini nikasema napapenda kwetu. Na wengi wakipita Igunga kila mmoja atasema tuko kwa kina Shishi hapa. Ni kwa sababu nilipapenda kwetu, ninapathamini na sijawahi kuona kwamba Igunga ni kijijini, lakini leo mtu akipita Igunga anaona kama ni New York City. By the way, nataka niende pale, Mungu akinijalia 2025 nitaenda kuiwakilisha Igunga. Eh bwana nani Milei? Shabibi. Hey, bro, you don't speak. Just time. Sema chochote kwamba utanisupport, utanisupport nini? Eh? Sawa eh? Nashukuruni sana watu wote mliojumuika hapa. Mungu awabariki sana. My name is Shishi Baby. Asante Zebwea.
Makofi kwake Shishi.